Wengi mnanifahamu kwa jina naitwa James Sangi na ni promoter mchezo wa ngumi nchini Tanzania, na sasa hivi kwamba ndiyo promoter ambaye na host pambano la Hassan Mwakinyo. Pambano hili kubwa la kihistoria nchini Tanzania, lakini nafikiri kwamba ni kubwa inawezekana kwa Afrika nzima. Pambano hilo ambalo litakalofanyika tarehe 29 siku ya Ijumaa, tarehe 29 mwezi wa 10 2019 itakuwa siku ya Ijumaa, na pambano hili litafanyika katika uwanja wa Uhuru Stadium jijini Dar es Salaam. Ni pambano kati la bondia Mtanzania ambaye ni bondia nambari 1 nchini Tanzania, lakini vile vile katika data rekodi za dunia yeye ni bondia namba 1 bora kwa Afrika nzima, lakini vile vile ni bondia namba 19 kwa dunia nzima kwa uzito wa kilogramu 69 super welterweight. Hii ni faraja kwetu kwa kuwa na bondia mkubwa kama huyu nchini Tanzania na tunaweza kujivunia. Leo hii Philippines wanajivunia na wanafahamika kutokana na Manny Pacquiao. Naamini kwetu kwa Tanzania tutafahamika kupitia Hassan Mwakinyo na tayari dunia imeshatufahamu. Okay, sorry. Yes, corrected. Kwenye tarehe nimesema mwezi wa 10, hapana. Fight ni tarehe 29 mwezi wa 11. Naomba tuweke hiyo correct. Fight ni tarehe 29 mwezi wa 11 2019, itakuwa siku ya Ijumaa na itafanyika pale Uhuru Stadium jijini Dar es Salaam. Ni fight kati ya bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo versus Arnel Tinampay ambaye ni bondia kutoka Philippines. Ukiangalia kwenye database ya dunia, Arnel Tinampay ni bondia namba 1 nchini Philippines kwa uzito wa kilogramu 69. Naomba niweke clear, Manny Pacquiao ni namba 1 kwa uzito wa 66 welterweight. Huyu ni namba 1 kwa uzito wa 69 super welterweight kwa nchini mule. Kwa hiyo wengi walikuwa kidogo wanachanganya namba 1, wanajua Manny Pacquiao, lakini Manny Pacquiao kwa uzito wake wa 66 na Tinampay kwa uzito wa kilogramu 69 ambao ni super welterweight. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni pambano kubwa na gumu sana kwa Tanzania na dunia nzima. Wanaangalia sasa hivi kwamba bondia namba 1 kutoka Afrika anakwenda kukutana na bondia namba 1 kutoka nchini Philippines, itakuwaje? Leo Waingereza wanamkumbuka bondia wetu Hassan Mwakinyo na dunia nzima inamwangalia. Kwa hiyo katika tukio hili basi mimi naamini kwamba tumejenga historia nchini Tanzania kwamba dunia itaangalia siku hii ya tarehe 29 mwezi wa 11 kwamba nini patatokea hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Naomba wadau wa mchezo wa ngumi pamoja na mashabiki wote na wazalendo wanaopenda wana michezo, siku ya tarehe 29 mwezi wa 11 tujitokeze kwa wingi kumsapoti bondia wetu Hassan Mwakinyo anapokutana na kibarua kigumu kutoka Philippines. Naamini uwezo wetu, ujazo wetu wa kutokea hapo siku hiyo ya tarehe 29 utampa hamasa kubwa atakapokuwa ulingoni, lakini vivyo tutaonyesha uzalendo mkubwa sana, kwani mimi naamini kabisa boxing ni number 2 sport baada ya soka. Kwa hiyo naamini hata wale mashabiki wa soka tunawaomba nao waje siku hiyo kuweza kuexperience this is world class fight. Makubwa zaidi ni hayo, na kitu kingine naweza kusema kwamba kwa maandalizi so far, maandalizi tuko vizuri, na shirikisho la ngumi nchini Tanzania limeshatoa baraka zake na vibali vimeshatoka, lakini vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa baraka zake kupitia Baraza la Michezo la Taifa. Kwa hiyo sasa nasema mpaka sasa hivi tuko vizuri katika maandalizi yote, na mabondia hawa Hassan Mwakinyo tayari amesha sign mkataba wake wa kucheza pambano hili, na Arnel Tinampay kutoka Philippines tayari mkataba wake umeshasainiwa uko hapa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nasema kwamba maandalizi yako vizuri. Tunahitaji support zenu wadau na pamoja na waandishi wa habari, mkalibebe hili kama swala la kitaifa kwetu, kwani tunaweza kujivunia Hassan Mwakinyo kama wenzetu wanavyojivunia mabondia wao. Lakini vile vile kwenye pambano hili tayari tumeshapata television za Tanzania ambazo zimeonyesha interest ya kurusha pambano hili, lakini vile vile sio Tanzania tu peke yake. Philippines wenzetu Manny Pacquiao wakipigana siku hiyo inakuwa kama hakuna kazi vile, na wao wenyewe sasa hivi wameomba kwamba wapewe international signal ili waweze kuonyesha pambano hili katika TV yao ya taifa nchini Philippines. Na lakini vile vile kwamba kuna nchi zingine ambazo kama Kenya nao wametuomba waweze kurusha pambano hili live kupitia television zao.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba tayari nchi nyingi zimeonekana interest ya kuweza kuliangalia pambano hili kubwa kwa ukubwa wake. Mimi naweza nikasema linawezekana likawa pambano namba 2 baada ya Muhammad Ali ya Rumble in the Jungle kule Zaire. Kwa nini nasema hivyo? Tunatarajia kuwepa kwamba watu karibia 25,000 waweze kujaza uwanja wa Uhuru Stadium, ambao tukiangalia kwenye rekodi za nyuma pambano la Muhammad Ali lililofanyika Zaire lilikuwa watu 10,000. Kwa hiyo inawezekana tukavunja rekodi hii ya Rumble in the Jungle. Lakini yote haya hatuyawezi kuyafanya bila nyinyi wadau, bila nyinyi waandishi wa habari kuzifikisha habari hizi kwa walaji ambao ni mashabiki wa mchezo wa ngumi na mashabiki wa mchezo kiujumla, ambao watakuja ku experience siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 11 pale Uhuru Stadium. Kwa wengine wanaweza kuuliza kwamba kwa nini Uhuru Stadium? Na mimi nasema kwamba cha kwanza tumetaka tuweke viingilio viwe vidogo sana ili kwamba kila Mtanzania apate nafasi ya kuweza kuliangalia pambano hili. Kwa hilo hayo ndiyo naweza kusema kwa leo tumewafikishia, na sema kwamba kwa Watanzania basi mfahamu, weka kwenye kalenda yako tarehe 29 mwezi wa 11. Tukiangalia kwamba Hassan Mwakinyo dau lake kucheza kwenye pambano hili ni takriban kwa hela Tanzania milioni 100 na kitu. Kwa hiyo bado kwamba tunaomba wadau na makampuni mengine bado waendelee. Mpaka sasa hivi tuko vizuri, lakini kwamba tunahitaji bado partnership zenu corporate wengine waweze kuendelea. Na kwa bondia kutoka nje naweza nikasema kwamba kwa sababu ni mikataba ambayo hatukutaka kuidisclose kutoka kwao, lakini kwetu kwa Tanzania hilo ndio ambalo Hassan Mwakinyo anakwenda kuelekea kwenye pambano hili la tarehe 29 mwezi wa 11 ambalo tutakafanyika hapo Uhuru Stadium.